Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Amen. Nashukuru pia niko mzima, Mungu ni mwema. Naamini pia amekutendea. Haleluya. Maandiko yanasema ni katika nyumba ya Mungu peke yake ambapo furaha inapatikana. Haleluya. So ninashangaa wewe mteule ambaye umeingia ukiwa goigoi. Haleluya. Amen. Haleluya. So kipindi cha vijana. Haleluya. Mungu ametembea na Sunday school, akatembea na teenager, sasa hii naamini atatembea na vijana. Haleluya. Ningependa tu just a humble request, kama uko nyuma usonge mbele kidogo. Kidogo tu. Piga tu hatua kama tatu hivi. Mwache tu ushers huko nyuma. Ama haleluya. Haleluya. Na ingekuwa ni kule kwa chama ama kule kwa Ruto amekuja wabomoe, ungebaki huko kweli? Haleluya. Amen. Lakini kweli hapa kubaridi leo, shida kwa mbona hata kubaridi? Hebu simama kidogo. Wakati waimbaji wanajitayarisha kuja madhabahuni. Haleluya. Kuna kanyimbo kingine tutaimba dakika moja. Haleluya. Wajua hapa si mahali pa kwa goigoi. Amen. Jimbo lenyewe nasema hivi. Nampenda Yesu naye ananipenda. Yeye nampenda Yesu naye ananipenda. Oh, nampenda Yesu naye ananipenda. Oh, nampenda Yesu naye ananipenda. Oh, nampenda Yesu naye ananipenda. Ah,
Nampenda Yesu naye ananipenda.
Nampenda Yesu naye ananipenda. Nampenda Yesu naye ananipenda.
Nampenda Yesu naye ananipenda.
Barikiwe sana. So waimbaji, karibuni madhabahuni. So ni wakati wa kunyenyekea mbele za Mungu tukifungua ibada yetu, sote tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana Mungu wetu wa majeshi, unayetupenda, unayetujali, ewe Mfalme. Tazama wakati na majira haya Mwokozi, tunakualika ni kwa ajili ya ibada hii ya vijana. Tumekuona ukitembea na Sunday School Baba, tumekuona ukitembea na teenager Masia. Imefika kipindi ewe Masia, tunaomba neema yako mahali hapa, wacha ikashuke ni kwa ajili ya ibada hii. Nenda ukatembee na waimbaji, nenda ukatembee na ule mnenaji, nenda ukatembee na hiki kipindi Baba, tunakualika juu ya anga hii, nenda ukanyamazishe kila mizimu, nenda ukanyamazishe kila tongole, nenda ukanyamazishe kila anga, kila anga itakayosimama kutatiza vijana Masia, tunazikemea na kuzibomoa, tunaingia katika hiyo anga, kila anga isiyokuwa yako Baba, kila anga isiyokuwa yako Masia, tunaenda kinyume nayo, tukibomoa na kuangusha kila mamlaka tunazibwaga chini, kila uchawi tunabwaga chini, kila urogi tunabwaga chini, kila matongole tunabwaga chini, kila falme tunaangusha chini katika Tunaalika ni Roho wako wa ibada akashuke mahali hapa, akawe sukani kuanzia sasa, akatuongoze Jehova sawa sawa na mapenzi yako Masia.
Jina la Yesu.
Nenda ukatujaze nguvu, katuondolee kila roho za woga, katuondolee kila roho za kushindwa, nikiamini Masia kutenda na kutimiza ni ahadi zako Baba. Karibu katika madhabahu wanao ambao Bwana umewatayarisha vyema ni kwa ajili ya maabudu. Nenda Bwana ukatawale, tawala akili zao, tawala fikra zao, tawala vinywa vyao, tawala akili zao, na tutakapofika tamati, sifa na utukufu Masia tutakuwa tumekurejeshea. Asante Mungu, maana unastahili. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, tuseme haleluya, haleluya. So mpendwa, mimina moyo wako mbele za Bwana, umwambie Mungu anene na haleluya. Karibuni waimbaji.
Asante Yesu, tunakuja mbele zako Baba yangu kwa kukuabudu na kunyenyekea mbele zako Baba yangu. Tunapokuja mbele zako Yesu, tufinyange jinsi upendavyo Baba, finyange mioyo yetu Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama wewe upendavyo.
Mimina moyo wako kwa Bwana, yeye ndiye mwenye majibu. Huenda umevunjika moyo mpendwa, huenda umekataliwa kwa jamii, huenda kuna misukosuko kwa ndoa. Mwambie Bwana uko hapa. Madhabahu hii ikakuokoe, madhabahu hii ikakutetee. Asante Baba, tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo. Wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio mwanzo na mwisho Baba. Ukasema Bwana unapendezwa na mwisho wetu. Baba, tazama maisha yetu Baba. Yesu, tazama maisha yetu Masia. Baba, tazama ndoa zetu Baba. Baba, tazama masomo yetu Yesu. Yesu, tazama ajira zetu ewe Masia. Baba, tazama watoto wetu ewe Baba. Yesu, tazama ndoa zetu Baba. Baba, tazama madhabahu yako ewe Masia. Masia, tazama mtumishi wako Baba. Tazama kuhani wako asubuhi ya leo. Yesu, tunajimimina mikononi mwako, tunamimina mioyo yetu mikononi mwako, tunamimina maisha yetu mikononi mwako, tunamimina kazi zetu mikononi mwako, tunamimina huduma zetu mikononi mwako Baba. Nenda kashughulika asubuhi ya leo, nenda kashukishe nguvu zako mahali hapa, nenda kaachilie uwepo wako mahali hapa, nenda kaachilie roho wako mahali hapa. Yesu, katuongoze Masia, ongoza watoto wako Baba, ongoza Sunday school Masia, ongoza teenagers Baba, ongoza vijana Masia, ongoza wazee mamae, ongoza mama Baba, ongoza mtumishi wako Baba, kamuongoze katika njia Baba, kamuongoze ewe mfalme Mungu wangu, nenda kamfiche mahali Baba ambao Bwana simba na ndovu hawatamuona kamwe. Nenda kafungue Baba, nenda kampeleke hatua zingine Baba. Simama na kuhani wako Baba, akazidi kusonga mbele Masia, akazidi kuinuka na kusonga, kamfungulie milango Baba, kule ambako kulifungwa Baba, nenda kakufungua Masia, kila milango iliyofunguka ni kwa ajili ya huduma yake asubuhi ya leo Masia, tunamsogeza mbele zako. Nenda Bwana kamtawale, nenda Bwana kamtawale, nenda Bwana kamtawale, tawala Yerusalemu Baba, tawala hii kanisa Masia, tawala watoto mahali hapa. Yesu, tunasimama na wewe, tunasimama na wewe Baba, tukijua ndio muweza, tukijua ndio muweza. Asubuhi ya leo Baba, tunashukisha roho wako, nenda Bwana kashughulike wale ambao mbele zako Baba, wale waliokosa nguvu Yesu, nenda kawajaze, wale waliokatishwa tamaa Yesu, nenda kawajaze, wale waliodharauliwa nenda kawaheshimishe. Asubuhi ya leo Masia, tunasimama kinyume na kila nguvu za giza. Asubuhi ya leo Baba, tunasimama kinyume na kila maroho za uchawi. Asubuhi ya leo Baba, tunakemea kila maroho, tunakemea kila ana, tunakemea kila uchawi, tunakemea kila madhabahu. Yesu, tunavunja vunja na kubomoa kila madhabahu. Yesu, nenda kasimame kila madhabahu za utasa, kila madhabahu za utasa, kila madhabahu za utasa, kila madhabahu za masikini, kila utasa wa kiuchawi. Yesu, asubuhi ya leo tunaingia juu ya anga, kila roho ya utasa, kila roho ya masikini, kila roho ya kudharauliwa, kila roho ya kudharauliwa. Yesu, asubuhi ya leo nenda kaheshimisha watu wako, kawaheshimishe Baba. Hii madhabahu ikanene, ikanene cha yule mama, hii madhabahu asubuhi ya leo ikanene cha yule mzee, hii madhabahu asubuhi ya leo ikanene kwa ajili ya huduma, huduma zetu Baba tunazisogeza mbele zako, nenda kazikumbuke, nenda kaziinue, zisibaki pale chini Baba, tuinue Baba, mafuta yako mahali hapa yakazidi kumiminika, yakazidi kutenda ngoma, yakazidi kunena ngoma. Hii madhabahu kuanzia leo, wacha ikanene mema, kila roho za mauti, kila mitego ya mauti, kila maroho za mauti, kila ukafara Baba, tunazikemea mahali hapa, hazina uwezo. Wacha ni madhabahu ikanena uhai kule kazini, ikanena uhai kule kwa ndoa, ikanena uhai kule kwa jamii zetu, ikanena uhai kwa watoto wetu, ikanena uhai kwa masomo ya watoto, ikanena uhai kwa school fees Baba, ikanena uhai kwa kuhani wako ulioteua, ikanena uhai. Yesu, ndio kasimame, kasimame Yesu Baba. Tumeona madhabahu zingine Zile za mizimu ni za muda tu, tumeona madhabahu zingine zile za uchawi ni za muda tu, lakini asubuhi ya leo tunajiunganisha, yule mtoto, yule mgonjwa anajiunganisha na hii madhabahu. Nenda Bwana ukamuunganishe, nenda Bwana ukamtendee, kamtendee yule mzee, kamtendee yule mama, tendea yule teenager, tendea yule mtoto, hata walio tumboni. Yesu watakase, kawahifadhi zile maroho za nyoka zinazowinda watoto, zinazowinda mama wenye mimba. Baba, asubuhi ya leo hii madhabahu itasimama na watoto ambao hawajazaliwa. Hii madhabahu itasimama na yule mama ambaye ni mjamzito, kila maroho zinazowaotea, kila mitego walizotegewa, iwe ni za kuavya mimba, iwe ni za kuwanyonya damu. Yesu, kuanzia leo tunavuruga hizo anga zao, tunazivuruga hizo anga zao, tunazivuruga kila manyoka tunayakata, kila manyoka tunayakata, kila manyoka ya kunyonya damu, ya kunajisi watu, zote tunazikataa. Kila uvimbe wa tumbo, kila uvimbe wa tumbo, kila uvimbe wa tumbo, kila magonjwa ya kansa, kila ugonjwa wa uchawi, kila ugonjwa wa uroge, zote zina nafasi, tunazichoma, tunazivunja, tunazibomoa, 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 tunazikamata, tunakamata, tunakamata, tunakamata kila magonjwa ya kiuchawi tunayakamata katika Yesu. Simama, shughulika Bwana, ni kwa ajili ya yule mama, shughulika Masia, ni kwa ajili ya kuhani wako Baba, usimwache jinsi ulivyo. Kazi ya uongozi Baba ni ngumu, lakini Bwana hakuna kazi ngumu mbele yako, hakuna kazi ngumu mbele ya Roho wako. Tunayemwalika siku ya leo ni Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatuhifadhi sawasawa na mapenzi yako Baba. Ushukuriwe Mungu kwa jinsi unavyotupenda. Ninaamini ya kwamba Bwana unaenda kutenda makuu. Ninaamini mwaka huu it's just a beginning, unaenda kutenda makuu. Wacha makuu yako Baba tukayaone kwa macho, wacha shuhuda zako Masia tukazione kwa macho, wacha promotion zako tukazione kwa macho, wacha makuu yako tukayaone kwa macho, wacha uhai wako tukauone kwa macho. Aliyetakaswa mauti, aliyetakaswa mauti, wakasema mwaka huu hataumaliza. Siku ya leo kwa kufua uhai, kwa kufua uhai, kwa watoto uhai, kwa teenager uhai, kwa huduma hai, kwa wamama uhai, kwa wazee uhai, hata huduma zetu zikasimame. Zile maroho za kuzima huduma hazina uwezo, hazina mamlaka, tunaangusha chini kila mamlaka ya uchawi, tunabwaga chini katika
Jina la Yesu.
Thank you Jesus. Asante Mungu maana unaweza. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Mungu ni mwema na kila wakati. So ni kipindi chingine tukatayarishe mioyo yetu, ukawe na tamanio. Wajua, katika kanisa ni lazima ukajue yani ile njia, mbinu ya kugeuza neno la Mungu likawe silaha. Amen. Inaomba Biblia kidogo tu. Haleluya. Uone Biblia kwa mtu asiyeamini ni kitabu tu. Amen. Kwa mtu asiyeamini kilicho ndani ni kitabu. Na tofauti ya wewe na wewe unaamini ni kuwa wewe una uwezo wa kugeuza kilicho ndani kuwa silaha. Haleluya. Sasa tayarisha moyo wako, umwambie Mungu, kuna jambo nimetegemea, nimetarajia kusikia kwako leo. Ninaomba Bwana, shida ninayopitia, basi ukaniongeleshe. Haleluya. Utakapojitayarisha hivyo, Mungu naye anakuongelesha. Haleluya. So tukapiga makofi pamoja tunapomwalika pasta wetu, ila si mwingine ni Pastor Happy. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hajafika bado amechoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hata mimi ni mmoja wapo kumshukuru Mungu akiwa ameniwezesha nimeweza kusimama tena katika madhabahu hii. Si nguvu zangu bali ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Ewe mpendo uliyeingia mahali hapa, achilia moyo wako mbele za Bwana, naye Mungu akatimize haja ambayo unahitaji katika moyo wako. Msomaji, kitabu ni Samueli wa pili 9 kuanzia 1. Kipata sema amen. Tuamini. Baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi, tazama ninasema ni asante. Asante Baba yangu uliyeniumba na ukaniweka hapa chini ya jua Jehova. Ulikuwa na lengo na kusudi ya mimi kusimama mahali hapa Baba yangu. Tazama si nguvu zangu bali ni kwa nguvu zako Yesu wangu. Nisema ya kwamba umeniweka duniani kwa ajili yako ni kuabudu. Nimesimama mbele zako Baba yangu. Nahitaji kwenda kusema na wewe mahali hapa. Acha Mungu kwa ajili ya Roho wako Masia wangu akashuka na kuweza kuniongoza katika neno hili Jehova. Achilia Roho wako kwa watu wako Baba yangu. Wafungue mioyo yao mahali hapa Baba yangu. Ukatimiza jinsi upendavyo kwa maisha yao Jehova. Na kwenda kusema neno hili Baba yangu, Roho wako akashuka na kuniongoza. Takapoona mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu za kurejesha nikisema unastahili, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Kitabu ni Samueli wa pili 9 kuanzia 1. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Hapa ni mtumishi Daudi akiwa anauliza, kumesalia mmoja katika nyumba ya Sauli. Ukumbuke mpendo uliyeingia mahali hapa, uko na vile ambavyo unahitaji katika maisha yako na haujui utafanya nini mpaka upate kile unachokihitaji. Daudi anauliza ya kwamba ni nani aliyesalia mahali hapo ulipo ili akaweze kumtendea wema ya Bwana. Mama uliyeingia mahali hapa, chochote unachokifanya katika chini ya jua ni hazina unajiwekea katika maisha yako.
Yes. Yes.
Ukitaka kutenda mema mahali hapa, yale mema yako unayoyatenda sasa ni hazina yako ya kesho.
Yes.
Tazama Daudi alipokuwa anawindwa na Sauli, ukiona yule Yonathani hakumtazama Daudi kwa jinsi alivyo, alifanya yale yote aliyoyafanya, akijua kama inamsaidia kama rafiki, lakini rafiki yule yule aliyemsaidia kumbe alikuwa atakuja kuwa msaada wa kesho.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Hata yeye mama uliyeingia mahali hapa, haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unayemsaidia anakusema, haijalishi unayemwombea anakudharau. Kumbuka yale maombi hakuna siku yataenda bure. Kumbuka yale msaada hakuna siku utaenda bure. Kama msaada wa Yonathani haukuenda bure, wewe ni nani wako unaofanya siku ya leo ukaweze kuenda bure?
Amina.
Endelea msemaji.
Amen. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siba anasema ya kwamba Yonathani anaye mwana hata sasa ambaye ni mlemavu wa mguu. Mpendwa, huenda umeingia mahali hapa ukawa uko na ulemavu wa maisha, unaomba ukiwa unang'ang'ana ya kwa maisha niliyo nayo siyahitaji, unaomba ukiwa unang'ang'ana ya kwa hii hali niliyo nayo siitaki, lakini jinsi unavyong'ang'ana kuna yule anang'ang'ana kukufunga.
Yes. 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 Yes.
Tazama hata Mefiboshethi wakati alipokuwa amewekwa kule, yeye hakutarajia ya kuwa mimi kuna siku moja na mimi nitakaa na mfalme, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mefiboshethi alitolewa mahali alikuwa na akaletwa katika nyumba ya mfalme. Mfalme hakumtazama jinsi alivyo, mfalme hakuangalia.
Chako ikiwa hawa ni msichana mwenzangu, lakini katika maisha yako wewe mimi kuna vitu zinanisumbua, wewe kama mmoja wapo kuniombea, yale maombi hakuna yataenda bure. Unajenga imani katika ile maisha yako, na kuna watoto utawazaa, ikiwa ni mapigo yaniombea vibaya, yale mapigo hayatanipata. Utajengea vizazi vyako, wewe usipigwe wewe, lakini kizazi chako kikae kikapigwa. Wakati unaingia mahali hapa, haujui baba yako ni maisha gani uliyopitia, haujui nyanya yako ni maisha gani uliyopitia. Leo maisha yaliyorithi wewe, wewe alikuwa ni mbaya, wewe alikuwa na wazao zake vibaya. Sasa yale mapigo hayakukupata wewe, unaanza kung'ang'ana wewe. Sasa yeye alikuwa akiwazaa watoto wenzake vibaya. Sasa nenda mahali hapa, ukienda mbele za Bwana, mwambie Mungu, mimi sijakosea mahali, na sijui kama nimekosea. Wewe ninarithi vizazi vya baba yangu, wewe ninarithi vizazi vya baba yangu. Yapasa maisha yangu ni ya kung'ang'ana, yapasa maisha yangu ni ya kudhoofika. Kama Mefiboshethi yeye alitendewa mema kwa ajili ya baba yake Yonathan, jinsi alivyomtendea mema Daudi. Na Daudi akasema ya kwamba ninahitaji Mefiboshethi mahali hapa, nitakula pamoja na yeye mezani mwangu. Alikuwa amedharauliwa na kukataliwa, alikuwa amevunjika moyo na kukata tamaa. Mpaka siku ile alipotuma Siba, akasema ya kwamba ninamhitaji huyo huko. Alikuwa ametolewa akawekwa katika mtaa mwingine huko kwa nyumba ya mtu mwingine, na kama huyo huyo aliye huko ninayemhitaji mahali hapa. Alipoenda kuchunguliwa na kuwekwa pale, alinyenyekea akamuuliza, nimeona nini mtumishi wa Mungu? Akasema, nikubali mimi mbwa mfu, nilikuwa nimedharauliwa, nilikuwa nimechapwa, nilikuwa ni wa maana, nilikuwa ni wa thamani, wamechukuliwa wengine ambao wana thamani. Mpaka uone unapitia hayo maisha, familia yako imekuacha, ndugu zako hawakuthamini, lakini Mungu siku yake inakuja ambaye atakutoa mahali ulipo, ikiwa uko chini, atakuona na kukuweka juu, ikiwa umedharauliwa, atakuheshimisha, utakula mezani kwa mfalme, utasimama na Mungu, utamwacha Mungu kwa ajili ya maisha uliyopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Tazama hata Daudi alipokuwa akichunga kondoo, yeye alikuwa amedharauliwa, anaonekana hafai.
Yes.
Wakati Samueli anatumwa kwenda kwa nyumba ya Yese, alipofika